Wa Mlimani TV, nikukumbushe tu kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba nitakuwa na Jahara sehemu ya kwanza pamoja na sehemu ya pili, sehemu ya mazungumzo ya kipindi hiki. Na hii sasa ni sehemu ya kwanza na nina mgeni hapa, si mgeni sana, mwenyeji, lakini ni mgeni katika na Mlimani Leo na katika Jahara. Huyu si mwingine bali ni Saidi Msumi. Huyu ni mtangazaji wa kipindi cha Spoga Sports and Game ambapo kinaonyeshwa Jumamosi saa 2:30 hadi saa 3:30, na wameandaa bonanza la ambalo litafanyika hapa chuoni, Chuo cha Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Saidi Salim, karibu sana.
Naam, asante sana. Lakini salama, buheri wa afya kabisa, mambo yanakwenda kama kawaida.
Habari za asubuhi. Nashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, tutazungumzia kuhusiana na hili Spoga Bonanza. Na moja kwa moja basi, Msumi, ujio wa kombe hili unamaanisha nini?
Ni ujio ambao unaleta pamoja kwamba unaleta pamoja zaidi wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari. Kwa hiyo naamini kwamba ni kitu kinatuunganisha kwa pamoja. Tunapozungumza Sports and Games Spoga Show, basi tunazungumza kipindi ambacho kina watazamaji wengi tuweze kusema, kwa sababu watu wengi wanafuatilia michezo. Kwa hiyo Sports and Games Spoga Bonanza ni kitu ambacho watu wanabidi wawe pamoja, wawe karibu, tuweze kushuhudia burudani safi mbalimbali ambazo zitakazojiri mle ndani.
Bila shaka wajiandae kabisa.
Naam, ni kweli ni kombe kama unavyoliona hivi sasa hivi tumeanza kuleta kombe kabisa, sio kwamba unaleta pesa tu peke yake. Hapana, ni kombe pamoja na pesa. Kwa hiyo watu watapata pesa, watapata mechi hapa ndo tunaita.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoweza kuliona hapa, lipo tayari kabisa kwa ajili ya bonanza hili la Spoga Bonanza. Na vipi kuhusu maandalizi yakoje?
Munira, tuweze kusema kwamba maandalizi kwa 99% tuweze kusema kwamba maandalizi yameshakamilika tayari. Tunachokisubiria tu mambo yakae sawa, tuombe Mwenyezi Mungu kila kitu kiweze kwenda sawa. Unajua Dar es Salaam mara leo mvua, mara kesho sio mvua, hali ya hewa, lakini kila kitu kimeenda sawia kabisa.
Hali ya hewa.
Tunashukuru Mungu kwamba zawadi ndo kama hivi tayari zishawekwa. Tunashukuru watu ambao kidogo wamejitokeza kutunga mkono, washafanya mambo yao tayari. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni timu shiriki sasa kuweza kuingia uwanjani na washiriki kuweza kupambana, basi kupata hizi zawadi ambazo tumeweza kuziandalia, Munira.
Na timu ngapi zitashiriki?
Kuna michezo kwanza tofauti tofauti, lakini hii leo kuna michezo miwili ambapo mwaka wa kwanza wao wakiongozwa na kapteni wao Petro Bixret Mziku, mwenyewe anajiita Mfaransa. Wao watakumbana na timu ya staff Mlimani Media ikiwa chini ya kiongozi wake Arnold Mkama, mzee wa kitengo, bila kumsahau Hamisi Hassan Dambaya, Mbwana Mnose. Kwa hiyo hii ni timu ambayo imeundwa sasa na wale wachezaji wa timu ya Mlimani Media ambao wataanza saa 10 katika viwanja vile vya Science Kijitonyama. Ni bure kabisa, unaweza kuja pale kuweza kushuhudia mashindano haya. Lakini majira ya saa 11 basi utakuwa na mechi nyingine ambayo ni kati ya timu ya mwaka wa pili dhidi ya timu ya mwaka wa tatu. Labda tuweze kuzungumza hapa watu waweze kuelewa kidogo. Mashindano haya bwana ni nusu fainali. Tunaanzia kwenye nusu fainali, Munira, kwamba kwa upande wa wanaume ni nusu fainali. Mtu akifungwa basi Waarabu wanasema akhalas, habari imeishia hapo.
Katoka.
Kwa hiyo mshindi katika mechi hizi mbili watakutana siku ya Jumamosi asubuhi majira ya saa 5 katika viwanja vya katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, campus ya Mwalimu Nyerere pale UDSM, majira ya saa 5 ndio watacheza fainali.
Ndo fainali.
Fainali itakuwa ni siku ya Jumamosi.
Bila shaka wamejiandaa vilivyo kabisa kina Petro.
Petro Bixret Mzigu naona amejiandaa vizuri. Nikiangalia kule kwa mkuu wangu wa kitengo cha Spoga Anwar Mkama, naye yuko vizuri sana.
Uko vyema.
Lakini siku ya Jumamosi sasa ndio kilele, kitakuwa kilele cha bonanza hili Munira, ambapo tutaanzia pale majira ya saa 4 kamili za asubuhi. Kutakuwa na riadha mita 100 kwa wakimbiaji wanawake na wanaume.
Na watu kujitokeza kushiriki imekuwaje?
Wito umekuwa ni mkubwa sana na hamasa imekuwa wengi. Unajua watu wengi wanaulizia sana hichi kitu, jamani itafanyika lini, itafanyika lini, unajua. Lakini tulikuwa tunasema sisi tulifanya kama vile Manny Pacquiao dhidi ya Floyd Mayweather. Mpambano ulitangazwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunaleta ile hamasa. Kwa hiyo hamasa ni kubwa, ndio maana hata wito kwa watu kuweza kujitokeza. Lakini tukimaliza pale riadha tutakuwa na netball. Munira wacheza netball?
Nacheza, nitakuwepo. Ni mpenzi mtazamaji tu na yeye kushuhudia.
Basi kuja kushuhudia.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa pale na netball kuanzia majira ya saa 4:30, ambapo netball wa kina dada wa mwaka wa pili na wa kina dada wa mwaka wa tatu wao watacheza dhidi ya wanadada wa mwaka wa kwanza. Unajua wa mwaka wa kwanza kidogo nyie kidogo mmechangamka changamka, mmetoka jeshini. Kwa hiyo hao wengine mwaka wa pili pamoja na mwaka wa tatu wao ndo wataweza kucheza, wataungana kwa pamoja, wataunda combined kucheza na mwaka wa kwanza. Lakini pia tunao michezo mingine kama kukimbiza kuku. Majogoo mawili wataweza kukimbiza upande wa wanawake na upande wa wanaume. Watakayechukua mwanamke, haya wa kwako, wa kike na wa kwako. Lakini tuna michezo mingi sana, kuvuta kamba, lakini tunao kutembea na mayai, vijiko vya mayai, umebeba yai likidondoka ndio shauri lako, ukimaliza nalo ndio la kwako hilo. Kwa hiyo kuna michezo mingi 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 itafanyika pale, lakini katika majira ya saa 5 tutategemea basi kuwa na hii finali ya Sports and Games Spoga Cup, lakini ikiitwa SJMC Spoga Bonanza.
Umezungumza mengi hapo, lakini sasa tuje hasa katika lengo la kuanzisha bonanza hili ni nini hasa?
Lengo la kuanzisha bonanza hili ni kuwaleta watu wawe pamoja, lakini dhamira kuu ya Sports and Games Spoga Show ni kuanzisha mashindano ambayo yatahusisha vyuo vyote Tanzania. Hilo ndio lilikuwa lengo kuu kabisa la kuanzisha mashindano haya ambayo liliasisiwa na mkuu wetu wa kitengo Anwar Mkama. Yeye ndo alisema kwamba inabidi tuwe na mashindano ya vyuo ambayo tunaanzisha sisi hapa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, inahusisha vyuo vyote vya Tanzania. Sasa tukasema hatuwezi kuanza moja kwa moja tukaanza kwamba Tanzania nzima tukajumlisha. Kwa nini tusianze na hapa kwanza nyumbani? Kuanzisha hapa nyumbani tuweze tukajipima, je, tupoje? Tukitoka hapa sasa ndio tunaweza tukaenda kwenye vyuo. Tukitoka kwenye vyuo inamaanisha na zile timu za karibu yetu sasa inatuzungusha hapa Dar es Salaam, tunaweza tukaanzisha mashindano ya Spoga Cup, imradi watu waweze kucheza na waweze kuwa pamoja na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Mlimani TV pamoja na Mlimani Media. Kwa hiyo hayo ndio malengo. Kwanza kabisa kuunganisha wanafunzi wa vyuo mbalimbali, lakini pia hata wale watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu kupitia Mlimani FM pamoja na Mlimani TV. Kwa hiyo hayo ndio malengo yetu, lakini kwa kuanza sasa hivi mwaka huu tumeanzia hapa nyumbani, kwa sababu wanasema mkataa kwao mtumwa, Munira. Kwa hiyo tunaanzia hapa nyumbani, tukitoka mwakani Mungu akipenda basi tunaweza tukaanzisha vyuoni sasa. Vyuo kwamba vyuo UDSM, labda EFM, vyuo kama DIT, tukaunganisha kwa pamoja tukacheza bonanza la pamoja. Lakini tukitoka hapo basi tutakuja mabonanza sasa yale ya mtaani kuzileta timu labda kwa miaka inayokuja mbele, kama mambo yakienda sawa kabisa Munira.
Mpenzi mtazamaji wa Mlimani TV, nikukumbushe tu hii ni Jahara sehemu ya kwanza katika Mlimani Leo. Nipo hapa na Saidi Msumi tukizungumzia hili Spoga Bonanza ambalo linaanza leo na kilele chake ni hapo kesho.
Kesho.
Sasa Msumi, kwa upande wa wadhamini, mwitikio ukoje?
Naweza kusema kwamba wadhamini kidogo, kwanza tunashukuru nyumbani hapa hapa Mlimani Media kupitia kwa meneja mkuu Stanley Chungu ameweza kutusaidia sana katika kufanikisha hichi kitu. Lakini pia tusiweze kusahau mkuu wa chuo cha hapa, mkuu msimamizi wa wanafunzi udini wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari hapa SJMC, naye ametuweza kutusaidia sana. Lakini pia tusiweze kuwasahau ndugu zetu wa CRDB Kijitonyama, tawi la Kijitonyama, ndio wao walikuwa kama wafadhili wakuu kabisa wa hili bonanza, wakitoa nao mchango wao. Lakini kwamba kwa wengineo tulibisha hodi, ingawaje kwamba wanasema bajeti kidogo Munira haitoshi, kwa hiyo toshelezi kuweza kudhamini kitu kama hiki. Lakini tuwashukuru sana CRDB pamoja na Mlimani, bila kusahau gazeti la Hill Observer, pia nao wametoa msaada mkubwa sana kufanikisha hili bonanza. Kwa hiyo naamini, lakini bila kusahau serikali ya wanafunzi ya Daruso, maana ujue kabisa kwamba hii ni muunganiko, ndio maana unaona SJMC Spoga Bonanza, kwa sababu inaunganisha serikali ya wanafunzi pamoja na kipindi cha Sports and Games Spoga Show. Kwa hiyo ndio maana SJMC Spoga Bonanza, labda mwakani inaweza kubadilika ikaanzia tu Spoga Bonanza, Munira.
Sasa kwa upande wa wanafunzi wa hapa wamepokeaje?
Upokeaji wao ni mzuri sana Munira, tuweze kusema, kwa sababu unategemea kwamba ile hamasa imekuwa kubwa sana. Unajua tuliweka tangazo mapema sana, labda watu waweze kuliona ile tangazo Munira. Tuliweka tangazo mapema sana kwamba wakiona hapa watu wengine wakawa wanauliza kwa nini hamtuweki sisi, mnamweka Mbwana Samatta? Tukasema kwanza tunawahamasisha na ni muwe kama Mbwana Samatta. Kwa hiyo niweze kusema kwamba hamasa imekuwa kubwa ikipokelewa kwa nguvu kubwa sana na watu. Na mimi pia nitoe ushauri Munira kwa viongozi. Unajua ligi ya Tanzania inamalizika, inakaribia kumalizika, imebakia kama michezo miwili tuweza kumalizika. Kwa hiyo sasa hapa nitoe fursa sasa kwa viongozi, makocha, basi wakasogea leo Sayansi Kijitonyama leo na kesho pale saa 5 asubuhi waweze kuona vipaji ambavyo vipo mashuleni. Na sisi ndo miongoni mwa vitu ambavyo malengo yetu tunayopanga ni haya, kwamba kuna watu wana vipaji vikubwa sana, lakini kwa sababu labda ya masomo vimewabana. Kwa hiyo waje waweze kuona hata kesho watu wa Chaneta waje waone netball akina dada wanavyocheza. Watu wameshiriki sana, Umiseta, Ubitashukta, Munira mwenyewe ukiwa miongoni mwao. Kwa hiyo wajisogeze waweze kuona, na labda vipaji ndio vinaanza kutokea hapa. Tuweza kutokea hapa na watu wakaweza kupata vitu vingi na Tanzania tukafaidika vilivyo katika medani ya soka.
Hasa. Na mchakato mzima ulikuwaje?
Mchakato.